Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi, Waziri wa Ardhi, kaka yangu Deo Ndejembi, nikukaribishe. Huyu ni mwananchi mwenzetu, kijana mwenye uwezo mkubwa na ameaminiwa na Mheshimiwa Rais katika sekta ya ardhi. Tuko naye hapa kama mgeni wetu rasmi, tunakushukuru sana. Lakini kwa kipekee nitambue pia uwepo wa Mr. Ghalib. Sisi Yanga tunamheshimu yeye kuliko kitu chochote. Tusimame wananchi kwa heshima yake, tusimame wananchi kwa heshima ya Ghalib Said Mwalimu. GSM, GSM, GSM. Tunakushukuru sana Mr. Ghalib. Thank you very much. Mkurugenzi wa Silent Habibu Salah, ndugu yangu, tunatambua pia uwepo wako. Asante sana. Yanga oye! Baada ya kuwashukuru wageni wetu wote na itifaki ikiwa imezingatiwa, namheshimu sana na nampenda sana kakaangu Anthony Mavunde. Tafadhali Anton, huyu ndio aliyotutoa kwenye bakuli huyu, tumpigie makofi wananchi. Yanga oye! Asante sana. Sasa ndugu wananchi, ninayo nafasi ya heshima kumkaribisha mgeni wetu rasmi kaka yangu Deo Ndejembi, waziri wa ardhi, kwa ajili ya kutoa salamu muhimu kuliko zote. Tuwe makini. Karibu sana mheshimiwa.
Wananchi, wananchi, wananchi wenzangu, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi hili lilianzia kwake Ikulu, tukalipeleka, akalipokea, akatoa maelekezo, na leo tunavyozungumza kupitia waziri wetu tumepokea ardhi hii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Young Africans, na tunakuahidi tutajenga uwanja katika ardhi hiyo. Mama Samia oye! Yanga oye! Mheshimiwa Msigwa, nafikiri huu ni wakati wako. Sisi tunatamani tutoe shukrani kwa mama. Ninakukabidhi kipaza.
Wananchi, Mheshimiwa Rais ametupatia eneo kwa ajili ya kujenga uwanja. Haya, nisikie shangwe. Wananchi, mnataka kusikia salamu zake? Hebu watumieni salamu wale jamaa, watumieni salamu. Wananchi, hebu turudie, watakuwa hawajasikia. Samia Suluhu Hassan oye! Kila mmoja sema usinicheze. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ninaye hapa. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, marahaba. Msigwa, habari za huko uwanjani?
Nipo uwanjani Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Jana simu ilitusumbua kidogo juzi, lakini leo tuko sawa. Niko na waheshimiwa mawaziri na viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa kamati ya utendaji. Mheshimiwa Rais, wana Yanga wamejaa uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wako nje wanasubiri kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante, asante Msigwa, nashukuru sana. Nimekaa kwenye TV toka saa 10 nafuatilia matangazo hayo, nimeona kila kitu, nimeona timu mpya, nimeona mbwembwe za Yanga, nimeona kwamba timu itashika uzi ule ule. Tuko Kigoma. Kwanza makamu wa rais analeta salamu zake nyingi sana. Alitaka kuwa nanyi huko, lakini kwa sababu niko Kigoma imebidi abaki na mimi huku. Kwa hiyo tuko Kigoma, tunawatakia kila la heri. Naitakia Yanga Day iwe njema, mmalize kwa salama, mambo yote yaishe salama. Lakini tunashukuru sana bado Yanga ikijawa itajaza, mtaona mambo yake dhidi ya Bandari ya Kenya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia